Alizaliwa kwenye nyumba ya Daudi na sio kwenye hori la ng'ombe. Yesu, yaani Bwana Yesu hajazaliwa kwenye banda la ng'ombe, banda la mifugo la kufugia mang'ombe. Yesu hajazaliwa kwenye banda la ng'ombe. Yesu alizaliwa kwenye nyumba ya Daudi. Wakati wa kuhesabu watu, sensa ya watu walikokuwa wakifanya sensa, Yesu hakuzaliwa kwenye banda la ng'ombe, alizaliwa kwenye nyumba ya Daudi. Habari njema wakati ambapo nataka nikuelekeze juu ya kwamba Yesu alizaliwa kwenye nyumba ya Daudi. Oh jamani, Waarabu, Wahindi, Wazungu, wa Afrika, Yesu alizaliwa kwenye nyumba ya Daudi. Wa Tanzania, Waingereza, wa Marekani, wa Israeli na watu wote katika dunia hii, Yesu hajazaliwa kwenye hori la ng'ombe, banda la ng'ombe, alizaliwa kwenye nyumba ya Daudi. Msidanganye upotoshaji. Yesu hajazaliwa kwenye hori la ng'ombe, ni uongo mtupu. Yesu alizaliwa kwenye nyumba ya Daudi. Leo nabii ni kitabu cha Agano Jipya, Mathayo, kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo ni mafundisho ya Yesu. Ufunuo wa Yohana 19:10, nikaanguka juu ya miguu yake kama makerubi, nikasema, nikamsujudia, msujudieni Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii, mafundisho ya Yesu. Agano Jipya, mafundisho ya Yesu. Roho ya unabii kitabu cha Agano Jipya. Kitabu cha Agano Jipya kinafunua juu ya Yesu alivyozaliwa kwenye nyumba ya Daudi. Angalia Luka, tunakwenda kuangalia Luka, mzingatie hapo. Angalia Luka 2, Luka 2:1 mpaka mstari wa 7, na uzingatie mstari wa 7, ndugu zangu. Dunia yote inamwabudu mnyama shetani, matokeo tu. Ndugu zangu, leo nakusimulia historia ya Yesu kwamba Yesu alizaliwa kwenye nyumba ya Daudi. Angalia Luka, fungua kitabu cha Luka 2, Luka 2, Luka 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Luka 2:1 mpaka 7. Mzingatie hapo. Hebu sikiza kwa makini na unielewe, tufuatane na mimi pamoja. Oh, haleluya! Ulimwenguni kote, dunia yote hii, fungeni makompyuta kwenye mitandao ya kijamii huko duniani kote, kule Marekani, Uingereza, Kanada, pamoja na Tanzania, Afrika na jamani, wa Nairobi, wa Kenya pamoja na South Africa. Siku zile, angalia kitabu kile cha Luka na mstari wa pili, Luka 2:1 mpaka 7. Twende kwa makini na kusikiza vizuri, tusije tukapotoshwa. Yesu alizaliwa kwenye nyumba ya Daudi. Angalia hiyo Luka 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Siku zile amri zilitolewa kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapa Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hema kulishia ng'ombe. Kwa sababu gani? Hakupatikana nafasi katika nyumba ya wageni mahotelini. Zingatieni hapo 2:7. Akamzaa mwanawe Yesu kifungua mimba, Yesu akazaliwa, akamvika nguo za kitoto, alikaa siku 7. Ndipo watu wanataka kwenda kumwona Yesu baada ya siku 7, wanataka kumwona Yesu, akamlaza katika hema kulishia ng'ombe, kwa sababu hakupatikana nafasi katika mji, katika nyumba ya wageni. Ndugu zangu, naomba msikilize kwa makini tena muelewe. Siku za angalia kwa makini, msikilize sauti ya Mungu iliyo nyikani. Pastor Makerubi anapotikisa dunia yote hii, watu wamepotoshwa. Habari njema hii ndio habari njema. Dunia yote hii watu wanafikiri kwamba Yesu alizaliwa kwenye hori. Yesu alizaliwa kwenye nyumba ya Daudi. Katika ile kitabu cha Mathayo 2:1, siku zile amri ilitolewa kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Wakati wa mfalme yule Kaisari Augusto, wakati ule walitaka kufanya sensa ya makazi ya kwanza ya ulimwengu. Walihitaji kuwahesabu watu wote duniani kote, wajue kwamba watu wako wangapi. Orodha hii ndio ya kwanza, ilikuwa ni orodha ya kwanza iliyoandikwa.
Iliandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu, watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao, kila mtu akaenda alipozaliwa.
Akaenda
Kule alikozaliwa akaenda mjini kwao alikozaliwa.
kuzaliwa, akaenda mjini kwao alipozaliwa. Yusufu
Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi, akaenda kwenye nyumba ya Daudi uitwao Bethlehem. Kwenye nyumba ya Daudi inaitwa Bethlehem Efrata. Kule Bethlehem kwenye mji wa Daudi, Yusufu akaenda huko alikozaliwa nyumbani kwao, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi, ili andiko pamoja na Mariamu, ili andiko katika orodha ya sensa pamoja na Mariamu na huyo mtoto atakayezaliwa ambaye amemtosa, alikuwa ametoswa na Mwenyezi Mungu, alikuwa na mimba ya Roho Mtakatifu. Mimba ya Yesu ilikuwa, yaani ile mimba ilikuwa ndani ya tumbo Mariamu, alikuwa ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akamjia Mariamu, malaika akamwambia, usihofu Mariamu, utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ile mimba iliyoko ndani, yaani ile mimba ya Mariamu, ile tumbo ilikuwa ni Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu Yesu mwenyewe. Tumbo ile alikuwa aliyetoswa na Yusufu mimba pamoja na Mariamu mkewe ambaye ametoswa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko alipokuwa amekaa kule Bethlehemu kwenye nyumba ya Daudi, akakaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia. Zingatieni hapo, siku za kuzaa mtoto Yesu zikakamilika. Mimba siku za kuzaa kwake, siku za kuzaliwa kwake Yesu zikakamilika, akamzaa mwanawe kifungua mimba. Zilipokamilika akamzaa mtoto wa kwanza kifungua mimba, mtoto wa Yesu wa Roho Mtakatifu wa Mungu mwenyewe. Kifungua mimba akamvika nguo za kitoto, amemzaa kwenye nyumba ya Daudi. Zingatieni hapo. Ndipo tunafikiri siku ya saba sio wakati wa sasa wanataka kuhesabiwa watu. Yusufu Mariamu wanafikiria mpeleke kwenye mahoteli sasa. Maana amekuwa watatu, kuna Yusufu pale, kuna Yusufu, kuna Mariamu na kuna mtoto Yesu. Malaika Gabrieli sasa akamwambia ule mtoto utakayemzaa ataitwa Yesu. Yesu yuko pale. Wanataka kwenda kumweka kwenye mahesabu ya sasa, wakaangalia mweke wapi ili watu wote waende kuona huyo mtu wa ajabu. Alizaliwa, tukio la Yesu lilikuwa la kutisha, watu wataka kwenda kumwona Yesu na watu wataka kumhesabu pia Yesu. Ndipo akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, amemvika nguo za kitoto, watu wataka kwenda kumwona, akamlaza katika hewa kulishia ng'ombe, kwa sababu hapakupatikana nafasi katika nyumba ya wageni. Nafasi haikupatikana katika zile nyumba za wageni. Akaamua Bwana Yusufu na mkewe Mariamu Magdalena wakaenda kumlaza mtoto Yesu kwenye chumba cha kulishia mifugo. Chombo kile ukisikia ile hori la ng'ombe kama vile kamtumbo kadogo kabisa, yaani kuna kama ng'ombe akitaka kukamuliwa maziwa kunakuwa na kachombo kake kasafi kanaweka tumba, kale kahori ni katumba kadogo. Sasa kale kahori kakulishia ng'ombe, walipoona wanataka kuhesabu watu na kwenye manesti, kwenye mahoteli huko, kwenye nyumba za wageni huko kumejaa. Zimeshatimia siku ile ya saba, wameshaangalia watu wanataka kumhesabu Yesu, Mariamu na Mariamu pamoja na Yusufu. Mungu akawaangalia, Mungu akawaangalia, akawashauri wamlaze katika kahori kakulishia ng'ombe, maana kuweka pale ukakasafisha. Wakaamua ukasafisha vizuri, wakatandika mataulo, wakakaweka vizuri, wakakaweka kwenye ukumbi au kuweka ndani ya banda la ng'ombe, wakaweka kwenye uwanja, yani kama vile sasa ukitaka kwenda mtu nyumbani kwako kashughuli, au kuna msiba au kama kuna harusi, kwenye eneo, kwenye uwanja wanakaweka kamtumbwi, wanakaweka kama yani kama kabeseni vile, yani unajua kama vile kwa kuna machupa au mabeseni, au kwa hakuna mavitanda mazuri mazuri, kulikuwa na kitanda kizuri wangeweka, lakini wakatengeneza kaona wakakaona ni kazuri, wakakasafisha vizuri, wakaweka vitaulo, wakaweka vitambaa, wakamlaza Bwana Yesu katika kachombo kazuri kahori kakulishia mifugo. Ndugu zangu, ni wakati wa sasa ambapo nimekufunulia ukweli.
Ule ukweli
Nenda kasome Mwenyewe na uelewe, usikubali kupotoshwa. Usome kuanzia ile mstari wa Luka ile 2, nenda naye Luka 2, soma yote mpaka 7, nenda pia 8, nenda naye yote, usome yote kuanzia mstari ule Luka 2, soma yote mpaka ile 52 kuingia 53, itakuelekeza historia ya Yesu mpaka akaenda kutahiniwa, mpaka malaika watu wakaenda kumshuhudia, wakatoa mapesa manemane mafedha, yule ni mfalme. Hata yeye mwenyewe Firauni Farao akamwenda mchinja muue Yesu. Yesu mtaka leo mnamdhoofisha Yesu tu amezaliwa kwenye kibanda cha ng'ombe. Yesu hajazaliwa wala kwenye banda la ng'ombe. Unaweza ukapata mafundisho mbalimbali ili usije ukadanganywa habari hiyo njema juu ya Yesu kwamba alizaliwa kwenye hema. No, Yesu alizaliwa kwenye nyumba ya Daudi. Lakini pia utakwenda kujifunza habari juu ya kwamba Christmas sio sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu. Jamani, sikukuu ya Christmas tutakwenda kupata mafundisho mbalimbali. Kafungue YouTube au Google, angalia, andika Pastor Makerubi, utajifunza mambo mbalimbali. Hata Yesu, hata sikukuu ya Christmas. Christmas sio sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu. Sikukuu ya Christmas ni sikukuu ya mfungo ya Lakini angalia Yeremia ile, na kuelekeza kwa dakika 5 hivi. Yeremia ile 52, Yeremia 52:31, Yeremia 52:31. Soma vizuri na kwa makini ujue kwamba Krismasi tarehe 25 mwezi wa 12 ni sikukuu ya mfungo ya Yoyakini aliyefunguliwa gerezani na mfalme yule Evil-Merodach, mfalme wa Babeli, akamfungua Yoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani tarehe 25 mwezi wa 12. Leo tunasherehekea sikukuu ya mfungo wa Krismasi. Ndugu zanguni, hii ndio habari njema ya kufunga historia ya dunia hii kabla Mungu hajaifuta dunia hii. Watu watambue na kujua Krismasi sikukuu ya mfungo wa Yoyakini. Hata ikawa, angalia ile Yeremia 52:51 tena kwa makini, fuatana na Pasta Makerubi. Huyu ndio Makerubi bwana. Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Evil-Merodach mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani, akasema naye maneno mazuri. Ninasema hivi, yaani Evil-Merodach ni kama vile Museveni kule Uganda, kule Kampala, kule Uganda, wenyeji wa pale Afrika Mashariki, Uganda, kuna rais anaitwa Museveni. Tuchukue ndio Evil-Merodach mfalme wa Babeli, kwamba Museveni ni mfalme wa Babeli. Evil-Merodach akamtoa Yoyakini mfalme wa Yuda, mfalme wa Yuda, yani Yoyakini alikuwa kama vile Idi Amin. Idi Amin alikuwa akichinja watu, akaua watu, alikuwa anachukua watu akawapeleka kwenye mto, akiona vilema viwete anakamata, anachukua kwenye mto huko, ni uchafu huo, takataka zote, chinja watu, hata walikuwa wanaweza walifanya madirigeti, walifanya wanajua wanakata vichwa mawaziri, ovyo ovyo, tuchinja chinja chinjia mto Kagera, mamamba anakula watu, wakapambana na Nyerere, akasema hata ile Bukoba Kagera ataiteka Tanzania. Idi Amin akawaka, akawataka ni akanyema, anaweza akawaweza, Nyerere akamtimua, akaenda kufia kule. Tuchukue mfano huu, akaweza kwenda wapi? Kule sijui Arabu. Unaona, Museveni tuchukue ndio Museveni, Yoyakini tuchukue ndio Idi Amin. Sasa Museveni akamtoa Idi Amin gerezani tarehe 25 mwezi wa 12, akasema maneno naye mazuri, yaani kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 ni sikukuu ya mfungwa Idi Amin, au kwa waseme tarehe 25 mwezi wa 12 sikukuu ya mfungwa Idi Amin ya kumtoa gerezani Museveni, au tuseme hivi kwamba ilivyoandikwa, tuna nukuu na kufundisha kwamba Evil-Merodach mfalme wa Babeli alimtoa Yoyakini mfalme wa Yuda tarehe 25 mwezi wa 12, tunasherehekea sikukuu ya mfungo. Lakini pia nitakufunulia kwamba na kuelekeza kwamba Wanasherehekea eti siku inaanza saa 12 ya jioni. Jamani, eti siku inaanza saa 6, saa 6 ya usiku, saa 6 ya usiku watu wanasherehekea kwamba ndio siku inaanza. Ndugu zanguni, siku inaanza saa 12 ya jioni, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Tuangalie uumbaji, angalia Mwanzo 1:14, angalia kitabu kile cha uumbaji, ndio Biblia, neno la Mungu. Mungu amefunua sayari hii akaweka, yaani sayari yote iko vizuri tu, yaani kwamba wewe siku inaanza saa 12 ya jioni. Angalia uumbaji, Mwanzo ile 1, Mwanzo 1:14, Mwanzo 1:14 mpaka 19, Mwanzo 1, Mwanzo 1, Mwanzo 1:14 mpaka 19. Siku inaanza saa 12 ya jioni mpaka saa 12 asubuhi, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Haianzi saa 6 ya usiku, ngengele ngengele. Rafiki zanguni, dunia hii ni jamani, na kuelekea napomalizia masaa haya, Mwanzo ile mstari ule, dakika yangu kama 5 na tutakufunua kwa dakika hizi 5, ufahamu kwamba siku inaanza saa 12 ya jioni inamalizia saa 12 asubuhi. Mungu akasema na iwe mianga. Angalia kitabu kile cha Mwanzo 1:14. Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, na iwe ndio dalili na majira na siku na miaka tena, na iwe ndio mianga katika anga la mbingu ili tenge, ili itie nuru na juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi na kutawala mchana na usiku na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Ndugu zangu, mianga yote miwili, yaani Mwenyezi Mungu akaweka dalili na majira, tujue siku na miaka na miezi, siku, miaka, yaani siku, miezi, miaka na dakika na masaa. Akaweka mianga miwili, ndio maana tunasema masaa kupitia jua na mwezi, kwamba ile mianga yote miwili tawale. Kwanza mwanga ule mkubwa ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Siku inaanza jioni, inaanza mwezi, ikaanza mwezi, baada ya mwezi ikaja jua, jua likaisha jioni, ikawa jioni tuingia gizani, ikawa asubuhi tunamalizia pale, kwamba yaani Mwenyezi Mungu akasema na ile mianga katika anga la mbingu itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Tena Mwenyezi Mungu iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu itenge nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana, ule mkubwa yaani jua utawale mchana, na ule mdogo yaani mwezi utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu ili nuru juu anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, yaani itie nuru juu ya dunia hii, na kutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema, yaani ni sawasawa, inapendeza. Ikawa jioni, yaani inakuwa jioni, siku inaanza jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Rafiki zangu, ukitaka kujifunza mambo mbalimbali, angalia mtandaoni, Victor, angalia mtandaoni Victor, fungua, angalia YouTube au Google, fungua, andika Pastor Makerubi kwa herufi kubwa, Pastor P A S T O R M A K E R U B I, yaani Pastor kwa herufi kubwa, Pastor Makerubi. Angalia YouTube na Google, utajifunza na kujua mambo mbalimbali. Lakini pia unaweza weka hazina ili roho yako ipate pepo, unaweza kuweka hazina ili roho yako ipate pepo. Saidia kazi ya Mungu, saidia kazi ya Mungu. Weka zaka mtandaoni, weka zaka mtandaoni. M-Pesa 0756 0756 80 67 53, jina Beatrice Makerubi. Weka M-Pesa 0756 80 67 Na tatu jina inakuja BTC Makerubi, sauti ya Mungu. Kasome sauti ya Mungu Marko ile 10:29 mpaka 30. Anaangalia Timotheo wa kwanza 6:17 mpaka 19. Kuna watu wengine watakwenda mbinguni kwa kutoa zaka. Unapotoa pesa, Pastor Makerubi anapungua katika dunia hii, wewe utabarikiwa. Na ndio maana Bwana Yesu akakuja mara ya pili akasema, hawa nao wameingia huko kwa walikuwa wakiabudu mapicha na masanamu, walikuwa ni machangumani, wezi na majambazi, kwa sababu walimsaidia Pastor Makerubi kufunua siri yangu. Mbarikiwe sana, tukutane mbinguni kwa kutoa zaka na sadaka. Mawasiliano wa mtandaoni, funguka mfahamu Mungu kwa kuandika Pastor Makerubi YouTube, Instagram,